Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, is Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkuwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mimi nikikunywa yule nilienda nikazitupa.
Wapi?
In the toilet.
Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mimi najua mganga. Mimi sijui mganga.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mimi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mimi sikubebe ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure mimba yenye uko nayo ni yangu?
Yeah, si ni yako.
Ambapo hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Let's see if this is a couple ama ni bro na sister. Today is the D-Day. Kuna makapo huku nje manze juu. Let's try and see. Director, tuko sawa? Sauti iko sawa? Okay. Let's see how it goes. Na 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 na. Let's do this. God, just hope any couple. Acha tuone venye itakuwa. Excuse, habari zenu?
Nzuri.
Naomba dakika moja. Naitwa Susan na natafuta ka bed sitter. Sorry. Unaweza kuwa na idea mahali naweza pata ka bed sitter?
Next uende hivi town on that side.
Hii place hamjasikia ka bed sitter? Wa, okay. Naomba tu dakika moja. Naitwa Susan na nafanya na Eastern TV na kuna ka promotion tunafanya. We are rewarding our subscribers. If you don't mind, naweza chukua like 2 minutes. Mwambie our fellow nini Kenyans to subscribe to our YouTube channel.
Okay, no problem.
Tuko live on camera, ndio ile director wangu anawarecord pale. Tell them to subscribe to Eastern TV. Ni hiyo tu.
You mean tuko live?
Sorry?
You mean tuko live?
Tuko live, tunarekodiwa but itauploadiwa. Yes.
So umesema
Inaitwa Eastern TV Extra.
Sijaisikia mahali.
Hujaisikia? Tuko YouTube. Unaweza angalia if you don't mind. Hamjasikia Eastern TV?
First time.
It's the first time.
Yeah.
Angalia tuko online, tunafanya kazi poa. You subscribe. Namshia kwa mabeshte.
Eastern TV.
Eastern TV Extra.
Oh, sasa. Eastern TV. This one.
Ni hii. Subscribe.
So ina deal na nini? Cause I can't subscribe to something I don't know.
It's a couple show. Mahali tunaitanga couples, wana encourage young couples, alafu tunawa gift. Si kitu big.
So only that ina deal na.
Yes. Tunaweza songa hapa kwa kivuli. Juu hapa kuna jua. So tunaenda tukiuliza subscribers wetu, alafu tunawa reward some cash.
Tunauliza maswali kidogo alafu tunazawadi nini cash. Naweza weka mic? It's less than 5 minutes.
Okay.
Yeah.
Ni sasa haina shida.
Okay. So chukua time yenu. Ni hapa.
Okay.
Nisaidie angalie juu. Hivyo.
Sasa tuweka tu hapa.
Thank you. So tunachukua Eastern TV, tunatafuta couples, tunaweza invite kwa studio zetu and then tunawapea gift. So nikiuliza swali na wa reward some cash. But for now tuna deal na M-Pesa, si cash.
Oh.
Hiyo tu. So mko mnatoka wapi ama mnaenda wapi?
Tunatoka tu shughuli hapa na pale. Sajua tu maisha tu lazima uende shughuli hapa na pale.
Oh, by the way, naitwa Susan and you, mama unaitwa nani?
Naitwa Nana.
Nana?
Yeah.
Janex.
Janex.
Yeah.
Okay, pleasure to meet you guys.
Thank you.
Pleasure.
So kuna ka interview tu kidogo nawafanyia, alafu na reward. Alafu na invite kwa studio zetu. Are you okay with that?
Yeah.
Ama
As long as it take much of our time.
less than 5 minutes. Tunaweza
Yes, yeah.
Yeah.
angalia hii side juu tunarekodiwa.
Oh.
Okay.
So umesema unaitwa Jonex na Nana.
Jonex. Yeah.
How long have you dated?
For 3 years.
Yeah, 3 years. Celebrated our anniversary 2 months ago.
Wow.
Yeah.
Congratulations. So we'd love to know, how did you guys meet?
Say that it's about reality show. Why?
Yeah.
Just normal questions za couples. Unajua watu encourage mwenzako, unamwambia unaweza kutana na mtu kwa mat, mpendane na iko hivi na hivi. So tunataka kujua mlimeetaje, nani ali approach nani. Ni basic questions. Alafu then I'll reward you some M-Pesa. Ama uniamini madam? Nana uniamini?
I don't.
Aje ni ngumu mtu kufanya hivyo tu kwa njia.
Ni ngumu sana kutrust mtu.
Yeah.
Let me show you. Ndio hiyo. If you are loyal to each other, na reward 5000. Nawatumia kwa M-Pesa. Naweza kutumia 2525 ama nitumie one of you 5K.
Sinakaa poa.
Inakaa poa, yeah.
Yes. Dakika 5 tu.
Okay.
You can spare some few minutes then sa.
So, Okay, so nilikuwa nataka kuuliza, how did you guys meet?
Yeah.
Who approached you first?
Huh. It's a long story of how we met. She was working in a designer shop. She's a designer.
No, okay.
Na tuko na harusi ilikuwa tunasimamia. So that time, so tukiendanga tukiwa, so you know the bride groomsmen venye wanaendanga, tukienda kupimwa nguo. She was there. And like, Okay, let me say this way. Like, ni alikuwa ananipima nguo that day and I can't, waja tu mtu unaweza notice mtu na kufurahisha. Then the way she was doing it akanifurahisha, so I decided to ask for her number. Yeah, then after there, from after wedding and everything, I started talking to her. She was not on the wedding there, but she was the designer. So after that, we started talking and here we are.
Wow.
Yeah.
So alikupima kiuno na ukasema this is the right person. Huyu ndio atakuwa anashika kila siku.
So unajua tu ndo akikufurahisha amekufurahisha. Yeah.
Okay, good to hear. Ni ukweli, Nana?
Yeah, ni ukweli.
So ulikuwa unafanya kwa your fashion designer?
Yeah.
Ulikuwa unafanya kwa shop?
Yeah.
Do you still work there? Ama ulitoka?
Nilitoka.
Ukaenda wapi?
Juu to have a time with my man actually.
Oh.
Yeah. Nilitoka.
So now are you working ama uko kwa nyumba tu?
Sasa niko kwa nyumba.
Okay. So the husband is the one who is working.
Yeah.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Okay, I do mostly about planning events. So I plan event from weddings, birthday parties, ruracio. Okay, in different tribe they are different name, but ya kupeleka mahali.
Oh, wow.
Yeah, so those are the event I do. So if I don't have event, I'm at home with her. But mostly weekends nakuwa nimeenda job, weekdays ndo tunakuanga naye. That's why she decided to stay at home.
So huwa unampikia ama?
Once in a while.
I usually hear when you get married to a chef, hawapikangi kwa nyumba. Anakupikianga?
Yeah, ananipikia.
So on weekends ama?
Only for weekends. Akiwa home.
Then you're lucky. Juu most of the time nasikianga mtu nimeolewa na chef lakini hajawahi hata shika sufuria anipikie.
Sinajui you must treat your woman well. She's a helper, so you don't just treat her like a maid.
True.
You just help her. Nikiwa so I just decide to surprise her.
Na hiyo ni poa, imagine.
Yeah.
When you have a supportive partner, ati we si ati you ni housewife, ati you do everything.
Yeah.
And that's good though. So are you blessed with a baby? Ama you're in the process?
We are it. Tuna work.
You're working on it?
Yeah.
Okay. When the right time comes,
Yeah, yes.
Yeah.
it will happen.
We are trusting in God for that and praying to God that atatu bless one day.
Okay.
Yeah.
So you said you have been married for 3 years.
Yeah.
So in that 3 years, mshaikosana?
Ai, kukosana.
Eh.
Ah, hii ni mambo ya kawaida tu, mnakosananga hapa na pale.
Yeah.
There's nothing that is perfect. Kunakuwa na conflict, mnakosa kusikizana juu ya something small, mnakosana. So ni kitu ya kawaida tu.
Okay.
Yeah.
So ni makosa gani ashai kufanyia yenye unasemanga hii sitawahi sahau? Ni kweli nilikusamehea lakini sitawahi sahau. Ni gani hiyo moja?
Ah, akosa yenye sitaimsamehea.
Yenye hutawahi sahau.
Acha ibaki private, hiyo sitasema.
Hapana, tuambie tu.
Hapana.
Tuna encourage couples huku nje.
Sitaki kwenda kufungiwa nje kwa nyumba.
So mshaikosana. So nini kukosana jambo la kawaida kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Na ashawahi kukosea? Ashawahi. Unaona hiyo nini? Hiyo facial nini alikufanyia?
That is ours.
Oh, so in marriage tunafichiana. You don't say everything.
Sasa, yeah.
Hata naweza sema then iende ikuwe shida jioni.
Unajua tunataka kuencourage watu wenye wanatuwatch ati ukiingia kwa marriage kuna kuanga hivi na hivi. Si ati ni vile watu wanatuonyesha kwa social media ati iko smooth. Una get? Kuna siku unafanyana hivi and then vitu zinarudi sawa. So mnakosananga in short. Makosa hufanyika but at the end you forgive each other.
Yeah.
Your love always finds a way. Like ukipenda mtu poa, you just find a way to overcome kenye alikufanyia na unamforgive. Huwezi ishi kama umekasirikia mtu na mnaishi na yeye.
Kweli.
Yeah.
So it's all about kuforgive.
And understanding her. Nisipomwelewa nitaishi kujam kila siku. Women are always dramatic, so yeah, so they are always dramatic. Utapata tu umetoka asubuhi vizuri, jioni unapata kuongelesha amejam, hujui nini umefanya. So usipomwelewa utashinda mkikosana. So ukipata akiwa na moods, you understand her, kwanza ujue shida ni gani. So kenye maybe that, but ya kutomforgive, acha ibakia. Sitaki kuwa na shida baadaye.
So okay. It all happened but mliforgiviana and you moved on.
Yeah.
All right. Na ni kitu gani ungetaka kumwambia hujai mwambia? Leo si Valentine's Day but ni kitu gani unasemanga babe blah blah blah. Ni kitu gani hujai mwambia? Umwambie sahi.
Ladies first.
Hapa ni sitaki tell your lady.
Yeah. Juu sema lady kwanza uniambie.
Ni kitu gani okay, mbona nitoke umwambie. Unaweza songa nisisikie. I give you some privacy, umwambie kitu yenye hujai mwambia.
Kitu yenye sijai mwambia.
Are you okay when I stand here ama nitoke?
I don't mind because I love Anna. I can even shout to the world, so that's not a problem for me. Lakini sikana expect kwamba unifanye hivi.
Ni kitu gani hujai mwambia?
Ni
Mwambie. She's ready to listen.
okay. Babe, that is this what I've been meaning to tell you for the last 3 years. Those have been the best days of my life. Yeah, the time we met and everything, I was somebody different. I was to a point where I was almost giving up on everything. But When I met you, I found my support, my helper, my comfort. Yeah, what I can say that is the best gift yenye nishaipata kwa maisha yangu. And I can't want to lose it in any way. Yeah, nitasema tu hiyo.
Oh.
Thank you.
Na wewe Nana, nini ungependa kuambia nini ya hubby? Hujawahi mwambia. Kitu poa tu. Yenye unakuanga umeweka kwa heart yako. Mwambie ama nitoke unasikia hivyo.
She's always like that.
Eh? Nitoke kidogo umwambie.
Okay.
Okay, fine.
Nakupenda. Actually, you are everything to me. And I cannot afford it to lose you. If I lose you, I'm gonna kill myself. Nakupenda sana. Tena sana.
I love you more.
Me too.
You're done.
Yeah.
Yeah.
Good to hear that. Mapenzi imewaka waka. All right, my last question. Leo hii you are young couple na mnaona mnapendana. Ukiweza pata your partner ana cheat, unaweza fanyaje?
Ah, kucheat.
To assume, si ati
Akiassume. Ina depend ni which amecheat kiaje. Ndio inaweza determine, cause wezi tuenda upate, ina depend mbona amecheat, like amecheat kiaje, that is the question. Amecheat kiaje, cause cheating is its many form.
Okay.
Yeah.
So it depends.
It depends on what amecheat, how, na like kenye amefanya even ndio I try to know.
Okay. Unaona Nana, leo upate your partner ana cheat, unaweza fanyaje?
Ina depends ni kucheat gani ana cheat. Ikuwa mbaya kina mramba.
So cheating ita depend ni gani? Hiyo ndio ina depend vile utaichukulia.
Yeah, ina depend vile nitamchukulia nayo.
Okay.
Yeah.
Sawa. So I guess you are the perfect couple to invite in our studio to encourage anyone there who is dating, anatamani kuingia kwenye ndoa. So I guess I should invite you guys and reward you some cash. Si ndio? For even giving you time. Kuspare like hizo 5 minutes naongeleshe. Aha. I would love to know, ushaishika simu yake?
Yeah. Nashikanga.
Au ulikuwa unafanya nini?
Okay, like lazima niangalie ni mchunguzi nje isikuwe like normally nagongewa huku nje na sijui, unaona? Lazima I have to take care of my
Hiyo ni muhimu kuangalia.
yeah.
She's always that dramatic. Phone password ni gani? Mbona unaenda kuchukulia simu nje? Chukulia hapo.
Bas.
So unachungulia.
Yeah.
Na wewe unachungulia yake?
No.
Wow. But that how ladies are. Kazi yetu ni kuangalia, lazima tukue perfect. Hii kitu ni yangu tu, hakuna kwenda huko nje. Okay. So, umesema unashikanga simu yake, pia ashike yako. Sasa nataka saa hii tushike yake. Ni sawa?
Itadepend na yeye ama atakubali yake ichukuliwe.
Na nani nini umejam?
Ah.
Acha kuna na side eye. Tunataka leo pia yeye angalia yako na pia wewe uangalie yake. Maybe kuna some part hujaiangalia. Unajua nataka niwampe brother ambassador kwa ya nini? Wa Eastern TV Extra. Si ndio? Ama
Umetense.
Ah, mi sija tense. I'm okay. Niko sawa.
but if you're not okay, it's okay. Hatutaangalia na nyinyi hatuta prize yenyu sitawapea. Yeah? What do you think?
Unless there is not something you are hiding ndio unakataa.
No, hakuna kitu na hide.
For me naweza mpia angalia yangu, I have no problem.
Tuangalie basi.
So,
Let us start with. Okay.
Okay.
like mna text za wapi?
Ukiniunlockia tu Naangalia tu random.
Orlando.
Sina specific ni wapi.
Oh, ni sawa.
Tunaangalia na nyinyi mkiwa hapa.
Sasa tufungue.
So usikuwe na uoga. Niongezee kama mwangaza.
Nimeweka protector ya privacy, so itakuwa hivyo.
So that's why.
Yeah.
Umemsave aje? Nisiangalie text yake.
Kumsave. Ha. Nimemsave babe.
Babe.
Yeah.
Okay.
You see.
Baby. Naona ni msee wa church. Vitu za church ndo mingi hapa.
Eh.
Ameokoka.
Bro. Yako ni safi. Tujaribu kusearch na kugongewa. Hebu niweke password ya hizi nini? Hizi kwa zenye ziko archives. Fiona ni nani huyo umeseviwa na love emoji? Unamjua Nana?
Ah, zi, mimi sijui Fiona. Nina?
Fiona. Unaweza pitia jioni tufanye massage then tuone kama kutakuwa na happy endings.
Fiona ni nani?
Una save. Unajua hii namba?
Eh, no, mimi sijui hiyo namba.
Juu naona ni Fiona na love emoji. Humjui?
Ah, mimi simjui.
Nani mnaenda nini happy endings? Kwa massage.
Fiona ni nani?
Ndio.
Ongea, Fiona ni nani?
Aya tu ni dem tu ananidaingi na sijai kuona stori zake.
Oh, dem anakudai na hujai dai stori zake.
Eh.
Okay, namba yake unafanya nani?
Nipata saving after nilikuanga nimekuwa nimeendanga kwa hiyo pali yao kufanya massage.
Oh, alichukua baka simu yako akajisave.
Yeah. Si ukilipa tu akasavingi the number.
Oh.
Yeah.
Na nini alikuwa anakuambia ati unaenda kufanya nini?
Massage alafu kuwe na happy ending.
Ni nini sifanyangi na muende mfanye hizo massage na maapi sijui what.
Hadi sija reply message yake.
Aha. Nini Fiona ni nzuri. Wewe jibu swali, Fiona ni nani?
Just a nobody to me.
Nobody to you. Ni nini sina kenye msana ana?
Tuongee ni nini sina ama ukiniangalia madam, how do I look? Yeah, ni nini sina kenye anaenda, ni nini sina?
Babes, nimekwambia she wants me but I don't want her. Hadi ukipitia chat hakuna mahali nimereply message yake hadi moja.
Mbona ulikuwa umedelete?
Just kwa nataka ku cause problems in my marriage.
Niko nataka cause problems in your marriage. Bako umemsibaka na emoji.
Babe, hadi unaweza pitia hakuna kitu nimemwambia.
Yeah. Fiona. Okay.
Hadi unaweza chukua umpigie usikie. You can just unaweza mpigie usikie. Hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Ndio, sawa basi tujaribu kumpigia. You confirm.
Na nikipata
Tapiga na line tu.
Tupige na simu yako ama utapiga na simu yako?
Tupige na yake.
Nasema mteja amezima.
Simekwambia hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Ama hata amemblock ndio ni nasema mte, huwezi jua.
Naweza kuwa nimemblock na iendi through babe.
Ah, ngoja. Eh. Okay. Basi Fiona ni nani?
Simekwambia tu ni dem anafanya kazi kwa massage na mimi hakuna kitu inaendelea between mimi na yeye.
Oh, so unaenda kufanyia massage huko?
Hadi sijaienda kutoka anze kuniambia hivyo.
Hujaienda.
Sijaienda.
Na hiyo time ulienda huko ulikuwa umeenda kufanya nini?
Sikuwa nimeenda tufanywe massage.
Eh, kwani siwezi kufanyia massage kwa nyumba?
Babe, that day ulikuwa tired na hukuwa una feel poa so nikaendanga huko.
Eh.
Babe, there's nothing going on between me na Fiona.
Nitajua aje? Mi si spirit nasema ati there is no, unaweza niambia maybe ukiniambia unaenda kazi, inaweza kuwa unapitia huko kwake. Mi nitajua aje?
Hakuna kitu inaendelea, trust me babe. After all we have been through, I can't cheat on you. I can't cheat on you. Venye amezima simu ungesikia there's nothing going on between me na yeye.
Unajuaje kama angesema there is nothing between you and her?
Because I'm sure there is nothing going between me and her.
How sure are you?
Very sure cause sijai kuwa involved na yeye.
Ni venye tu ashike simu.
Tuangalie. Kukulana.
Hadi kukulana?
Ah, najaribu kusearch jina.
Oh.
Actually hata hajareply kwa hiyo text.
So unaona. I can't cheat on you, babe.
Okay. You can't cheat on me na kulala mbaya. Sijui Fiona ama sijui ni Fiona.
Nisaidie na yako.
Yangu.
Check. Usidelete anything. Umemsave aje?
Nimsave babe. Babe, nimsave babe.
Some search babe. Let's see. Kumbe ni msee wa voice call. You don't chat more. Hamna chat, voice call ndio mingi.
Password ya WhatsApp. Kwani mna deleting the message? Ndio hakuna kitu tunapata.
Ah,
All of you are so clean. So guys, congratulations. I guess you're the first couple to win. Being loyal to each other. Wa, huku nje watu wanaona dust. So you're the first one. So I would love you to encourage our fellow couples out there about marriage. Then I will send you the 5000. Nitatumia wewe ama wewe?
Send to him. Mtumie yeye.
Hiyo yote ama ni wagawanyishe?
Kinitumia nitamtumia.
Okay, so I would love you to encourage young couples. Secret ya kuwa kwa ndoa ni nini? Kukaa na mtu 3 years, unaamka ni yeye, ukilala uso ni ile ile tu. Just take your time and encourage the young couples out before we invite you to our studio.
So,
Face them wale.
Okay, for me, love is all about patience, understanding, and sacrifice and commitment. So you have to sacrifice for the person you love. You have to commit, and you have to always to be patient with them. That can only be my advice to them.
Okay.
For me, mapenzi, okay, ndoa ni kitu ingine cha kuvumiliana sana, na pia ukivumilia kwenye ndoa utaona tu perfect. Na you have to choose the wise person mwenye mtakaa naye ama mwenye unaona future na yeye ama mwenye uko na vision na yeye. Yeah.
Na okay. Na mkiwa kwenye ndoa sufuria utembea? Unajua nasikianga, oh, ukiingia kwenye ndoa ni kumoto. Mnarushiananga masufuria ama sahani.
I mean, ina happening once in a while. Mimi nilikwambia kosa ni hapa na pale. Sajua tu hasira ya mtu ikipanda. Naweza pata tu amejam kitu yenye ameshika amue kurusha, but si kwa kugonga nayo. Ile tu kurusha.
Kurusha.
Yeah.
Na nani wewe urusha?
Yeah, ni urusha. Nimeurusha. Just unaona yeye is a cool guy, you see? Yeah, ni urusha.
Lazima kwanza ushtue shtue kidogo.
Yeah, lazima nimshtue.
Mangumi hazitembei.
Hapo hatujafika.
Hatujafika hapo kwa mangumi.
So marriage is all about kuvumiliana. Si ndio?
Yeah.
Okay guys, so guys, finally we have found a couple wenye wako loyal and I'm gonna send them 5000 na mtawaona kwenye siku zetu very soon. Wakuja ku encourage you and also kutakuwa na couples wengine mtaenda Ngong Hills, mjibambe, we're gonna buy you lunch na breakfast, everything will be catered hadi transport. Ni sawa?
Ni sawa.
Yes. So simu, this is yours.
Babe, utachukua phone.
Nana.
Nimeweka nini pattern. So I saw a text locked. Sijui kama uta unlock tuone. Since yake tulina kwa archives we see yours yenye umelock. Maybe ni kitu poa unataka kumwambia. Umeificha.
Ah, na text nimelock hapa.
Kuna text umelockiwa.
Si mbaya.
This one. I unlock tuweze kuona ni gani. Usidelete. Tunataka kujua maybe naambia hubby nini. Arif. Arif. Okay. Kuna time unaitananga Arif ama si wewe? Arif.
Ai, hapana, si mimi.
So Arif, hello. Ukoaje my love? Who is Arif to you?
Huyo alikuwa beshte yangu, alikuwa anatumia hiyo simu.
So don't know Arif.
I don't know.
Ambaye anakuita babe.
Because si ni beshte yangu alichukua simu, I gave my phone. Nimpea simu yangu.
Unapea beshte yako simu chat na mtu mwingine?
Juu namwambia niko poa babe, nimekumiss. Na ukamwambia I miss you too. Then Arif akasema did you do what I asked you to do? Unajua lazima unyoe nywele before it's too late. Ukamwambia nilishamnyoa imagine. Yeah, I did it but I'm afraid. Arif akakwambia don't be afraid my love. Ukianza kuogopa your husband will start being suspicious. Ukamwambia okay, unataka kuenda kwa mganga lini? Arif akasema we can go next week Friday cause ndio nitakuwa free. Na ukamwambia okay, you know you have to hurry up ndio mtoto akigrow kwa tumbo amfanane, right? Yeah, I know.
Sorry baby, si mimi.
Okay, I'll be waiting for your response and don't forget to come with some cash.
Arif ni nani babe?
I told you.
Anamjei tuseme na najifungia vitu zangu.
Babe, Arif ni nani?
Si nimekwambia ni my friend's boyfriend.
Na stori ya nywele hapa. Akatumia simu yako. That's ulikuwa unaninyoa nywele the other time. Mlikuwa mna plan kumeet this Friday, si ndio?
No.
Babe, Arif ni nani?
Nimekushow he is my best friend boyfriend.
Best friend yako mgani simjui? Ni Arif yako mgani unasema ati alitumia simu yako?
Charlene.
Si yeye. Babe, who is Arif? Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkiwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mi nikikunyoa yule nilienda nikazitupa in the toilet.
Wapi? Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mi hata najua mganga. Mi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure hadi mimba yenye uko nao ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambapo hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi?
Nilitupa kwa choo.
Eh, mimi utanipeleka unionyeshe kwenye ulizitupa.
Yeah, si nilitupa kwa choo.
Ambao unasema ulipea huyo arifu yako muende kwa mganga.
Mimi sikuchukua nywele nikapeleka kwa mganga ama sijui huyo mganga. No, mimi hata sijui side za wewe za mganga huko ni wapi.
Uko sure tukipigia Sharina atatuambia hivi?
Yeah.
Uko sure?
Yeah.
Babe, kwa kitu mimi niko concerning. Ulikuwa unaniambia utakuwa hii Friday. Na unasema mtameet kwa mganga this Friday.
Kwani nikikwambia sitakuwa hii Friday, is it mean nilikuwa nakumiss?
Na ukau kuniambia kwenye unaenda. Babe, nywele zangu ulipeleka wapi?
Nilitupa kwa choo. Babe, nilitupa kwa choo.
Na unasema ulizipeleka kwa mganga?
Mimi sikupeleka nywele kwa mganga.
Acha kunibeba ufara hapo babe.
Mimi sikubeba ufala, actually nilitupa nywele zangu kwa choo.
Shika tu. If you can't tell me penye ulipeleka nywele zangu, this is over.
Ah, babe, huwezi sema hivyo. Tumekaa naye for all long, alafu unaniambia this is over.
This is over.
How?
Upeleke nywele zangu kwa mganga juu mtoto fanane na mimi, then uniambie tuendelee kuwa pamoja na yeye.
Mimi sikupeleka nywele kwa mganga.
Babe, unajihusiana na ushirikina bado.
So No. Mimi huwezi niambia this is over, tumekaa nawe for 3 years, alafu niambia hapa tuna Nilitupa kwa choo.
Usiponiambia kwa ulipeleka nywele uniambie Arifu ni nani? Hiyo DP si ni ya mwanaume na unasema ni Arifu yako alieka. Mimi najua boyfriend ya Sharina si huyo. Hiyo si boyfriend yake, juu boyfriend yake ni best yangu.
Nana, si useme mahali ulipeleka nywele.
Nilitupa kwa choo.
Juu unaelezea Arifu utaenda na hizo nywele. So meaning ziko.
No.
Unaona anasema Friday alisema hatakuwa na akanikumza kwenye anaenda, ana beat around the bush aniambie kwenye anaenda. You know what? Ama huwezi niambia nini mbaya?
Sasa bibi unasema ati ni mimi nilitupa nywele zako kwa choo.
Thank you for everything. Ama huwezi niambia kwenye ziko? This is over. Nana, this is over.
How? Ah, bibi huwezi niacha hivyo.
Don't follow me. This is over.
How? Babe, kuwa serious. Babe.
Simuite.
Babe.
Ona hadi mmesahau kwenye mlikuwa mnaenda.
Babe. Babe. Sasa nini umefanya?
Si ufuate mimi unaniuliza nini? Leta mic yangu.
Ah, sasa nini umefanya surely?
What have I done? Eh? Nimefanya nini?
Nini sasa? Babe. Babe. Uningoje.
So mfuate jameni.
Nakwambia acha kunifuata.
Jesse, tuende. Let's go. Tuwafuate.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show